Mbinu tano za kukata nyege mshindo. Sijazungumzia nyege, nimezungumzia nyege mshindo. Kwa maana kwa kawaida mwanamke au mwanaume anapopata nyege mshindo kuna namna ambavyo zinampelekesha. Kwa hiyo ikiwa itatokea huyo mwanamke au huyo mwanaume amezikata, basi baadaye zitarudi na zitakuwa zinamsumbua, na sio kila mwanamke au mwanaume hupata nyege mshindo kwa wakati fulani, kwa sababu kuna watu ambao toka wamekuwa mpaka wanafikisha miaka mpaka 35 hawajawahi kupata nyege mshindo. Lakini inapotokea zikakupata hizo nyege mshindo, basi kuna mbinu tano ambazo unatakiwa uweze kuzitumia ili uweze kuzikata hizo nyege mshindo. Mbinu ya kwanza ni kutombana, iwe mwanamke au mwanaume. Kama wewe ni mwanamke, basi tafuta mwanaume uweze kutomba. Kama wewe ni mwanaume, tafuta mwanamke uweze kumtomba. Hii ni mojawapo ya mbinu ya kuweza kukata nyege mshindo. Na pia mbinu ya pili ni kunywanduana kati ya mwanamke au mwanaume. Ikiwa wewe ni mwanamke, basi tafuta mtu ambaye yani tafuta mwanaume aweze kukunyandua. Ikiwa pia wewe ni mwanamume, tafuta mwanamke wa kumnyandua. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kuweza kukata nyege mshindo. Na pia mbinu ya tatu ni kufanya mapenzi. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kuweza kukata nyege mshindo. Yaani hakikisha unatafuta mwanamke, au kama wewe ni mwanaume tafuta mwanamke, kama wewe ni mwanamke tafuta mwanaume ili muweze kufanya mapenzi. Hii ni mbinu mojawapo ambayo itakusaidia kuweza kukata nyege mshindo. Na pia mbinu nyingine ya nne ni mbinu ya kukamuana. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kuweza kukata nyege mshindo. Yaani tafuta mtu, kama wewe ni mwanamke tafuta mwanaume aweze kukamua, na kama wewe ni mwanaume tafuta mwanamke ili uweze kumkamua ili uweze kukata nyege mshindo, kwa maana nyege mshindo lazima uikamue. Na pia mbinu nyingine ya mwisho kabisa ni mbinu ya kuburuza, yani kuburuzana. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kwa sababu utatafuta mwanamke aweze kumburuza au utatafuta mwanaume aweze kuburuza kitandani. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kuweza kukata nyege mshindo. Hii inamaanisha kwamba hizi mbinu zote ambazo nimezitaja, neno moja tu ni kufanya mapenzi, lakini nimeamua kubadilisha badilisha ili uweze kuelewa kwamba mbinu, yani namna ya kuweza kukata nyege mshindo sio namna ya kujichezea, sio namna ya kutumia vidonge, sio namna ya kutumia dawa kwa ajili ya kupata usingizi, sio namna ya kwenda kufanya mazoezi. Hapana. Nyege mshindo ni aina ya nyege ambazo unapozitunza baadaye zitakuja kukusumbua tena. Kwa hiyo ili uweze kuzikata, hakikisha unafanya mapenzi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.